Shalom, shalom wapendwa, naitwa BSP GRA-US. Leo nataka tuzungumzie kwa nini katika dunia ya sasa mapenzi imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa chanzo cha watu wengi kulia. Na watu wengi hatuna namna wa kujiuliza why mapenzi yanatuumiza sana sasa hivi, ni nini kinaendelea? Wacha sasa hivi nikwambie kwa sababu gani mapenzi inakuwa ni chanzo cha kufanya watu wengi kulia. Mapenzi yanawafanya watu wengi kulia ni kwa sababu watu hatujui kutofautisha baadhi ya mambo. Nataka unifuate kwa makini. Mapenzi hatujui kutofautisha nini. Kuna watu ambao katika maisha hawafai kuingia nao kwenye mapenzi. Sasa hivi watu hatujui kutofautisha ni nani rafiki na ni nani mpenzi. Tunafikiria kila anayekuja kwetu basi ili tuwe naye vizuri ni lazima tuwe naye kwenye njia ya mapenzi. Hapa ndo watu wengi watu wanabugi. Kuna mtu ambaye anaweza akawa kwako na mkawa naye kwenye mahusiano mazuri, lakini hayafai kuwa naye kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi sio mtu sahihi kwako, lakini mkiwa naye kwenye urafiki wa kawaida mnaenda naye mbali, mnafanya vitu vingi afu vitu vikubwa. Lakini kwa sababu watu wengi tunaendekeza sana mapenzi sasa hivi, ndio yanasababisha watu wengi tulie. Mtu ambaye anakuja kwako kama rafiki wa kawaida, wewe unataka kumfanya kuwa mpenzi, na mkiwa naye kwenye mahusiano ya mapenzi mnafeli. Kwa sababu gani? Yeye hajaletwa kwako ili awe mpenzi kwako, analeta kwako ili awe rafiki. Na mkiendana naye kwenye rafiki, mtashauriana mengi na mtaenda naye muda mrefu na mtakuwa naye katika mambo mengi na hata kufanikisha malengo yenu. Lakini ikiwa mtatoka kwenye malengo ya urafiki na kuingiza mapenzi, watu wengi waliharibikiwa. Kuna mtu ambaye anaweza kuja kwenye ofisi yako, akifika kwenye biashara yako akinunua, unakuta analeta wateja wengi. Sasa huyu mtu ukafikiria kwamba ukiwa mpenzi wake atasababisha mambo mengi kwenda, kumbe ndio umebugi. Huyo mtu ukimleta kwenye biashara yake, kumbe nyota yake sio kuendelesha mambo yake, bali ni kufanya mambo ya wengine kuendelea. Sasa pale ambapo utakapomleta kwako na kumfanya kuwa mpenzi, moja kwa moja biashara yako ni lazima itakufa. Kwa sababu gani? Akiwa mpenzi wako, biashara yako itakuwa ya kwake pia, na katika maisha yake yeye hana uwezo wa kuendeleza mambo yake, hana uwezo wa kuendeleza mambo ya watu wengine. Moja kwa moja umebugi. Kwa hiyo jifunze ni nani anaweza kuwa rafiki wa kawaida na ni nani anaweza akawa rafiki. Kuna wengine lazima wabaki kuwa marafiki wa kawaida ili kesho tusije tukaumia. Sasa mtu ambaye unamleta kuwa rafiki na yeye anafikiria kwako labda kuna maendelezo fulani ambayo anaweza akawepo, lakini kumbe hakuna mwendelezo wowote, bali kuna kuumizana. Ndio maana utakuta maumivu sasa hivi yamekuwa makali, kwa sababu watu hatujui namna ya kutofautisha mapenzi na urafiki. Naitwa BSP GRA-US na natumaini kwamba umebarikiwa. God bless you.